Kama ilivyoanda kipindi cha Ulingo wa Mwandishi kinang'oa nanga kwa falsafa ya Mwalimu Yusuf. Je, mtazamaji, umesikia mara ngapi wakisema uzuri wa mkakasi ndani ni kipande cha mti, au ukasikia wakisema penye urembo pana ulimbo? Ni kipi hiki ambacho huangaziwa kabla ya kujitosa katika uhusiano wa kimapenzi? Huenda ikawa nitakosea, ila mara si haba wengi huvutiwa tu na uzuri unaoonekana kutoka nje, wasijue kwamba yapo mengi yasiyoonekana yanayofaa kuchunguzwa kwa kina. Miongoni mwa mambo hayo ni kama vile usafi wa nia, tabia, maono ya mustakabali na uwezo wa kuelewa kwamba wanadamu huishi kwa subira na msamaha. Ubinafsi na ulafi unawafanya hata wapendanao kujali tu nafsi zao pekee bila kujali maslahi ya wenzao. Maovu mengi tunayosikia duniani yanayohusisha wapenzi yanatokana na nia kutokuwa pamoja, huku kila mmoja akivutia upande wa kwake, mmoja akivuta kaskazini, mwenzake anavuta kusini. Falsafa ya leo inahimiza kuwa makini, kumchunguza na kumfahamu mwenzako kabla ya kuganda kwake kimapenzi kwa sababu ya urembo, ufuauji au hata ukwasi. Piga kila hatua baada ya kutathmini na kuwa na hakika, hata kama itakuchukua muda mrefu. Kumbuka wasemao husema kwamba mwenye pupa handiriki kula tamu, nazo polepole za kombe humfikisha endako. Penda ewe mwenye kupenda, penda huyo ambaye hata kutia majonzi na kukulimbikizia majuto baadaye. Na kwa leo, hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf wiki hii. Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo unaitegea runinga ya TV47. Hiki ni kipindi chako cha Ulingo wa Mwandishi, kipindi ambacho kinakujia hewani kila siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 6 dhuhuri hadi saa 7. Ni kipindi ambacho kinapania kukuza waandishi na uandishi ili kujenga dafina ya maarifa kwenye vitabu. Kumbuka siku zote tunasema kwamba akili huchotwa mkutanoni, ila nayo maarifa huchotwa kwenye kitabu. Unaweza ukasema nasi katika mitandao ya kijamii TV47 Kenya, Facebook. Unaweza vilevile ukanifuata katika ukurasa wangu wa Facebook, Mdarisi Wambugu Yusuf. Tupe ujumbe wako, tuambie unatutazama kutoka wapi, nasi tutazidi kusoma jumbe zenu jinsi zinavyoingia hapa studioni. Leo katika kipindi ninawashirikisha mabingwa wawili ambao ni wabichi, lakini maarifa yao na umaarufu wao si mbichi kama miaka yao ilivyo. Karibu nami kabisa nina kijana Mwinyi Musa Mohamed. Mwinyi Musa Mohamed ni mtunzi wa mashairi na hali kadhalika ni mghani wa mashairi, akienda kwa rakabu ya sauti ya kinanda. Karibu sana kakangu hapa studio za TV47 katika kipindi cha Ulingo wa Mwandishi.
Naam, nashukuru sana.
Upande wa pili ninaye Lewis Wamwanda. Lewis Wamwanda ni mwandishi, ila leo tutakuchokoza tu kwa sababu umezoea sana kuandika kwa Kizungu, lakini utakuwa ukisema katika Ulingo wa Mwandishi ambapo Kiswahili kinasemwa kwa wingi. Lakini kando na kuwa mwandishi hususan wa mashairi ya Kizungu, Lewis ndiye mkurugenzi wa kampuni ya uchapishaji au ukipenda matbaa ya uchapishaji ya Writers Pen Publisher. Karibu sana kakangu kwenye kipindi.
Asante, asante, nashukuru sana.
Safi. Labda nianze nawe kaka Mwinyi Musa.
Naam.
Habari za ulikotoka?
Kwema kabisa, sijui hapa kwenu.
Hapa petu pazima, kama unavyoona sisi hatuna neno isipokuwa tu jua limekuwa jingi linaangaza angaza tu.
Naam.
Kaka, ulikotoka kwema?
Ni kwema, baridi na mvua ndo kwa wingi.
Naam. Baridi na mvua kwa wingi huko kwenu, labda kuzuri, tutahamia huko.
Yeah.
Huko kwetu jua limeangaza hadi kwenye mifuko, mavumbi yamejaa kote kote.
Karibuni.
Labda kwa mtazamaji ambaye hajatangamana na Mwinyi Musa Mohamed, sauti Ya kinanda.
Naam.
Utueleze kwa kiduchu, Mwinyi Musa ni nani, akatokea wapi, akazaliwa wapi, akakulia wapi, na kwa sasa shughuli ambazo anazifanya kwa wingi ni gani?
Naam, mimi majina yangu naitwa Mwinyi Musa Mohamed Mwatela, mzaliwa wa kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Jomvu, wadi ya Miritini.
Naam. Naam.
Na kwa sasa mimi ni fundi umeme.
Naam.
Naam.
Fundi umeme.
Naam.
Na fundi umeme amefikaje katika ulingo wa mwandishi? Ama sasa hicho ndicho kionja ambacho utakuwa ukitusimulia baadaye. Na mshikilia papo hapo niseme na Lewis.
Naam, naam.
Tuambie Lewis naye tawasifu yake kwa kifupi. Lewis ni nani?
Mimi ni mwanafunzi nasoma chuo kikuu cha Kisii.
Naam. Chuo Kikuu cha Kisii.
Yeah.
Na labda nitake kujua, je, ulitoka kule Kisii leo hii ukija hapa ama unapiga shughuli hapa Nairobi?
Hapana, nilitoka Kisii nikakuja hapa.
Naam. Naam.
Ingawa nimezaliwa Uasin Gishu, Eldoret.
Uasin Gishu, Eldoret.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo huko ndiko nyumbani. Labda nitake kujua maisha yako ya awali kidogo, ulipokuwa msomi katika shule ya msingi, shule ya sekondari, ni nani alikujuza kwamba unaweza ukaandika, wewe ni mwandishi wa mashairi japo kwa lugha ya King'eng'e, ni nani alikujuza kwamba unaweza ukaandika?
Huko ndiko nyumbani. Nikiwa darasa la nne, kuna mwalimu anaita Pauline.
Naam. Pauline.
Sijapata kumpata lakini kama ananisikiza anitafute, lazima nimshukuru.
Ehe. Atakupata hewani TV47, tumejaajaa huko Eldoret sana. Kwa hivyo mwalimu Pauline ninajua kwamba anakusikiliza na atakupata tu.
Yeah, so yeye ndio alisema kwamba mimi naweza kuwa mwandishi kwa sababu alitupea, kuna kazi alitupa twende tuandike mashairi kwa Kiingereza kuhusu mbwa wetu, na nikaandika na nikabahatika kuwa na alama ya juu kwa wote, na hivyo ndo akanibariki, ndio mimi niko hapa sasa.
Naam. Mm. Naam. Ehe. Ehe. Aha, na ninapenda sana jinsi ambavyo unasema Kiswahili kwa ufasaha japo wewe ni mwandishi wa Kizungu. Kwa hivyo mwalimu Pauline alikutuma wende ukaandike kuhusu mbwa wenu. Na pale penu nyumbani palikuwa na mbwa ama ulienda kumtazama mbwa?
Yeah, alikuwa anaitwa Baraka.
Huyo mbwa alikuwa anaitwa Baraka.
Ndio.
Bado yupo ama amekwisha safiri ya hera?
Alishaenda ahera.
Amekwenda zake.
Ndio.
Kaka, maisha yako kule Miritini sasa ulikozaliwa, ukikuwa shule ya msingi ukasoma wapi, labda sekondari, na fundi umeme, wajua sisi kwetu hata balbu yenyewe ikiungua hatuwezi tukabadilisha, lazima tupigie fundi umeme kwa sababu tunachelea sana hizi nguvu za umeme.
Naam. Naam.
Maisha yako, masomo yako, shule ya msingi ukasomea wapi, shule ya sekondari ukasomea wapi na kadhalika.
Naam, ni kweli. Naam, shule ya msingi nimesomea shule moja pale bado ikiwa kaunti ya Mombasa, inaitwa Mwamlai.
Naam. Mhm.
Kisha hapo nilisoma kuanzia chekechea mpaka darasa la pili.
Naam.
Kisha baadaye nikafanyiwa uhamisho, nikapelekwa shule moja bado katika kaunti ya Mombasa inaitwa Miritini.
Mhm. Mm. Naam.
Huo ulikuwa mwaka 2003.
Mhm.
Hapo nilisomea darasa la tatu mpaka nilipomaliza darasa la nane mwaka 2009.
Naam.
Kisha baadaye nikajiunga na shule ya upili, shule ya wavulana na wanawake inaitwa Mama Washime Mixed.
Mlikuwa mnasoma na wanawake au wasichana?
Ni shule ambayo ni ya mseto.
Ni mseto eh?
Naam, naam.
Najua nilisikia kwamba ni shule ya wavulana na wanawake nikashangaa.
Ni shule ya mseto ambayo ilikuwa bado katika eneo hilo la kaunti ya Mombasa.
Naam.
Hapo nilijiunga na shule ya upili, ulikuwa mwaka 2013 mpaka mwaka 2016.
Naam. Aha.
Baada ya hapo nikajiunga na chuo cha ufundi Christian Russell Training Center CITC pale Mombasa Pakistan.
Aha. Naam.
Na hapo ndipo nilipopata ujuzi wa kufanya kazi hizi za fundi umeme.
Kazi za stima, ufundi wa umeme.
Naam, naam.
Na kazi zote hizo au wakati huo wote ambao umekuwa masomoni, sijasikia mahali popote ambapo umetaja mashairi. Je, mashairi mlipitana nayo wapi? Njiani au mlipatana wapi?
Na nilipokuwa shule ya upili nilikipenda Kiswahili kwa sababu ilikuwa kama lugha yangu ya mawasiliano.
Naam. Aha.
Kwa hivyo nilikipenda Kiswahili kwa dhati.
Naam, naam, naam. Mhm. Naam.
Nilipokuwa kidato cha nne ndio nilianza masuala ya sana sana kughani mashairi muhula wa pili pale.
Naam. Aha. Naam.
Mwalimu wa Kiswahili alipokuwa akiingia darasani ilikuwa nikighani mashairi. Wakati huo watu husikiza sauti, hasikii shairi linasema nini.
Anasikiliza tu sauti.
Naam, hapo ndipo nikagundua kwamba kumbe nina kipaji cha kuweza kughani mashairi.
Naam. Aha.
Naam.
Shikilia papo hapo hicho kipaji, utakuwa ukikifyatua papa hapa. Tunataka kuisikia hiyo sauti ya kinanda. Kwa hivyo nikiendelea kusema na kakangu Lewis hapa, wewe nawe utajiandaa kwa shairi lako. Najua umetuandalia kwa wingi, kwa sababu tunataka kuisikia hiyo sauti. Kaka, Mwalimu Pauline amekwambia uende ukaandike insha ile ya King'eng'e kuhusu mbwa wetu.
Mbwa wetu, ya.
Wewe nawe labda ukaona kwamba baada ya kutunukiwa alama za juu ukaona aha, kumbe ninaweza nikaandika. Ulianza kujituma lini haswa katika kuandika mashairi yako kwa lugha ya Kizungu?
Sasa aliposema hivyo hata sikuchukulia maanani kwa sababu niliona anasema upuzi.
Naam.
Unaona ndio tumetoka chekechea tumekuja darasa la 4.
Aha, umeingia darasa la 4.
Mtu ananiambia nitakuwa mwandishi na nilikuwa najua uandishi hailipi.
Naam.
So nikasema hakuna haja, ni sikuichukulia maanani.
Naam.
Lakini nyumbani pia wazazi wananiambia nilikuwa napenda kuvisoma vitabu sana.
Aha.
So nikipata kitabu hata kama si hakinifurahishi nitakisoma tu nijue tu.
Utakisoma tuelewe nini kilichoko.
Ndio. So wakanielezea ati nikikuwa mkubwa nitakuwa mwalimu wa Kiingereza.
Naam. Aha.
Nikakataa pia hiyo bado. Nikasema mimi siwezi kuwa mwalimu. Lakini
Na labda nikukatize tu kidogo, nitajie katika chuo kikuu cha Kisii unasomea taaluma gani?
acha nikufurahishe, nasomea kuwa mwalimu wa Kiingereza.
Naam. Utabiri umekwisha kutimia.
Lakini sikuwa nataka hiyo kabisa, lakini Mungu akapenda.
Ehe. Ni kweli wanasema, atakwambia kaka Mwenye Musa, wanasema Uswahilini kwamba wino wa Mwenyezi Mungu hauna kifutio na kwamba liandikwalo ndilo liwalo.
Ni kweli.
Shukrani sana kwamba sasa umezamia na kushika ualimu ule ambao unasomea. Kwa hivyo ukawa kwamba unahamasishwa na wazazi kwamba utakuwa mwandishi, utakuwa mwalimu wa Kiingereza.
Lakini sitaki kusikia hiyo maneno.
Naam.
Lakini nikiwa kidato cha kwanza ndio nikaanza kupata hiyo furaha ya kuandika.
Naam. Naam.
Ilikuwa tukipewa kazi na mwalimu ya kufanya, nikitaka kufanya nasikia kulala.
Naam.
Lakini nikishika kalamu nianze kuandika mashairi ya Kiingereza, usingizi inapotea.
Ehe. Ehe, usingizi unapotea.
So muda wangu mwingi nilikuwa natumia kuandika mashairi ya Kiingereza.
Aha. Mwaka wako wangapi pale Kisii, chuo kikuu cha Kisii?
Sasa niko mwaka wa 4.
Mwaka wa 4, kumaanisha kwamba unaelekea kumalizia.
Ndio namalizia.
Safi.
Yeah.
Hilo zuri sana, tutarejea kwako kaka. Ninataka kumshirikisha Mwenye Musa Mohamed. Hii ni sauti ya kinanda imetambulika kwingi. Kwa hivyo ninataka, sijui kama nitatumia kamera hii au nitumie ile. Ninataka sasa. Naam. Naam. Kwa hivyo ningetaka kaka kuisikia hiyo sauti ya kinanda kutoka kwako.
Naam, shukran sana. Kuna shairi ambalo nililiandika hivi majuzi baada ya suala la lugha ya Shembeteng kutokezea na baada ya kuona shairi la Bwana Nuhu Bakari akizungumzia kuhusu Shembeteng, nikaona na mimi nisiachwe nyuma niandike.
Naam. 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 Naam.
So shairi hapa nimelipa mada Shembeteng sio lugha.
Naam.
Linaenda hivi: Amkeni shani yaja, wana wetu wamezua, mjini wanabwabwaja, lugha tusoitambua, imefika kwa miuja tena iliyobuniwa, Shembeteng sio sawa, Kiswahili mwakifuja. Kiswahili mwakifuja, aibu mumeizua, kule Tanga na Unguja hili limewashitua, latuvundia daraja palo sheheni mvua. Shembeteng sio sawa, kwa hakika ni viroja. Kwa hakika ni viroja, Kiswahili kutezewa, tulokipamba lahaja kwa madaha kunenewa. Sisi twakivisha koja, nanyi muna kibomoa. Shembeteng sio sawa, muache moja kwa moja.
Muache moja kwa moja, Waswahili twaugua. Tukumbate hili moja, Kiswahili kilokuwa. Muache vyenu vioja, mioyo kutuatua. Shembeteng sio sawa, tukataeni pamoja. Tukataeni pamoja, wana wasijepotewa. Hata wakawa pembeja, kwa tende nazo haluwa. Lugha yetu iwe tija, hapa utunzi na tua. Kiswahili kitukuzwe daima zote dawamu. Naam.
Mashallah, Shebeteng ni viroja, anasema Mwinyi Musa Mohamed katika shairi hilo. Bila shaka sauti ya kinanda hiyo kaka.
Naam.
Sijui ulianza kwa kugani mashairi ukiwa kidato cha 4, lakini sasa shairi ambalo umekwisha kulifyatua ulilitunga wewe mwenyewe. Je, ulianza sasa kutunga mashairi ulipokuwa katika chuo cha ufundi?
Nilipokuwa kidato cha 4, wakati ninajifunza kughani mashairi, ndipo nilipogundua kwamba sauti ninayo ya kughani mashairi.
Naam. Naam. Aha.
Ingawa wakati ule nilikuwa na sauti moja ama mbili za kughani mashairi, tofauti na sasa ambapo ninazo sauti zaidi ya 10, ama tunasema mahadhi zaidi ya 10 ambayo naweza kuyatumia kulingana na toni ya shairi.
Naam. Sauti zaidi, mahadhi zaidi ya 10. Naomba ushikilie papo hapo kaka, nitakuwa nikirejea kwako.
Naam.
Kaka Lewis, msomi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Kisii, akisomea ualimu wa Kizungu na labda Kizungu na nini na fasihi yake, English literature.
Ndio. Kisii. Na fasihi. Yeah.
Aha, ninataka sasa unitajie kidogo kuhusu The Writer's Pen, chimbuko lake lipi?
Nikiwa katika shule ya upili nilikuwa nasema nikiwa mkubwa, so kwangu mkubwa ilikuwa nikimaliza shule nipate bibi na watoto, nitakuwa nimeshakuwa mkubwa.
Naam. Ehe. Ehe, huo ndio ukubwa.
Hiyo ndio kubwa. Hiyo wakati sasa ndio nilikuwa nafikiria hivyo.
Ehe.
Nikiwa mkubwa nitafanya nini?
Naam. Ehe.
Nitakuwa na kampuni ya kuchapisha vitabu.
Naam. Aha.
So miaka ikasonga ikaenda, bado ndoto iko, lakini hadi nikuwe mkubwa.
Naam. Ehe.
Lakini wakati ugonjwa wa corona ulifika, nilikuwa katika mwaka wa pili chuo kikuu, na nikapata inaitwa opportunity kwa kimombo.
Naam. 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 Mm.
Nilikuwa natamani sana kuona, kwa sababu nilikuwa na marafiki ambao wanaweza andika, lakini hakuna mahali tunapeleka hiyo uandishi.
Naam. Ehe.
Kuna wengine wanatamani kujua kuandika, lakini hakuna mtu wa kuwaelekeza.
Naam. Mhm.
So nikasema acha nifungue kikundi cha WhatsApp, alafu niwaeke ndani tuanze kufanya nini?
Naam.
Kujadiliana.
Naam.
Nikufunze kenye najua, unifunze yenye najua.
Kila ambacho unajua.
Hapo ndio nikapata mwelekeo sasa, nikasema si nijaribu kufungua kampuni ya kuchapisha vitabu, ndio hizi vitu tunasoma hapa tuweze kuiweka kwa vitabu, tuone pale itatufikisha.
Ya kuchapisha vitabu. Naam. Mhm.
So ilikuwa mwaka wa 2020 wakati corona imeshika, watu walikuwa wanasema biashara imeenda chini, na hapo ndio mimi nikapata njia ya kufanya biashara, ndio nikafungua The Writer's Pen.
Naam. Na mbona hili jina The Writer's Pen, nini ambacho kilikuchochea hadi ukateua hilo jina wala si majina mengine kama ambayo tunasikia na kampuni nyinginezo?
Sa ukiangalia katika dunia yetu, wanasema wakulima wanalima, ndio?
Naam. Aha.
Wanasema walimu wanafundisha.
Wanafundisha.
So waandishi wanafanya nini?
Wanaandika.
Wanaandika.
Naam.
So ndio ikakuja ikakuwa The Writer's Pen.
Pen.
So waandishi wanaandika. Ni kitu iko, ni kitu ya kuendelea kila siku, haitawaisha.
Naam. Mhm.
Waandishi watazidi kuandika. Ndio maana ikakuja kusema nikisema The Writer's Pen itakuwa waandishi wanaandika katika hii kampuni yetu.
Naam.
Ukikuja hapo utazidi kuandika. Hautakuja tu kutoa kitabu moja na uende ukalale.
Naam.
Utakuja utoe ingine na bado tutakusaidia kufanya nini? Kutoa ingine na ingine na ingine.
Naam.
Hivyo sasa.
Na katika shughuli yote ile ya kuanzisha biashara kuna kitu ambacho huwa tunaita mtaji. Mtaji katika lugha ya King'eng'e ni capital. Hivi tuseme wewe kwa sababu ulikuwa msomi tena wa mwaka wa pili wakati huo, na tena ugonjwa la corona nalo ndilo hilo limeingia kutesa ulimwengu.
Sijui ulitoa wapi mtaji, hata zile sarafu za mwanzoni za kusajili kampuni, kwa sababu ninajua kwamba usajili wa kampuni pia unahitaji fedha. Ni nani alikupiga jeki au ulikuwa na kipato chako ulikuwa unakitoa wapi?
Sasa kuna kitu kwa kimombo rafiki yangu anaitwa Sharon alinifunza, inaitwa baby steps.
Naam. Baby steps.
Yeah. Yaani unaona mtoto yeah, pole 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 tukisonga.
Kumaanisha hatua za kitoto zile pole pole. Naam.
So kwa hii baby steps nilikuwa nafanya pia kazi mtandaoni, digital marketing kwa kimombo.
Aha. Aha.
So katika hiyo harakati nimepata pesa kidogo, nakumbuka nilipata shilingi 1,000 na nikaenda nikaingia mtandaoni nika register The Writer's Pen kama business name.
Naam. Naam. Ah.
Okay? So baada ya kufanya hivyo nikaanza kufanya kitu inaitwa outsourcing, sijui kwa Kiswahili outsourcing.
Kule kutafuta, unatafuta watu wengine wanafanya kwa niaba yako.
Ya wengine ndio.
Naam.
So wewe ndio unatafuta watu wa kuandika, unakusanya.
Naam. Aha.
Alafu pia niko najua kufanya vitu zingine kama kulainisha vitabu naweza kufanya mwenyewe.
Naam.
So vitu kama hizo nilikuwa nazifanya, alafu ikifika wakati wa kupeleka zichapishwe natafuta mtu mwenye anaweza fanya hiyo kazi.
Kuna jambo ambalo linanifurahisha sana kulisikia kwamba ni juhudi zako za kupiga hatua moja baada ya nyingine. Wajua Uswahilini wanasema kwamba safari ya mbali huanza kwa hatua moja. Kwamba ulipiga hizo hatua za kitoto hizo ambazo unaita baby steps, kwamba ulijisajilia kampuni yako ukawaleta wadau wote pamoja, mkawa mnachagizana. Na katika kipindi hiki siku zote tumesema kwamba akili huchotwa mkutanoni, mkiwa wengi mnafaana zaidi. Na hatimaye ikazaliwa sasa kampuni ya The Writers Pen.
The Writer's Pen.
Nitakuwa nikirejea kwako uniambie sasa Writers Pen, baada ya kufanya shughuli kama za kulainisha vitabu, halafu unatafuta mtu mwingine anakamilisha ile shughuli, utaniambia ni wakati upi ulianza sasa kujifanyia shughuli ama Writers Pen kampuni hiyo ilianza kufanya shughuli za uchapishaji haswa. Sauti ya Kinanda, bila shaka tumeisikia hiyo sauti ni ya Kinanda.
Naam.
Pale penu sijui nyumbani penu wale ndugu zako, kuna yeyote mwingine ambaye anahani mashairi, ana sauti kama hiyo yako?
Naam.
Au labda niulize, wajua kwetu wanasema kwamba mwana akibebwa hutazama kisogo cha ninaye, kwamba mwana wa muhunzi asiposana huvukuta.
Naam.
Nani huyu kati ya wazazi wako ambaye labda sauti hii umeirithi kutoka kwake, ama hii ni ya mababu na mizimu ya pwani?
Naam, pale nyumbani kusema kweli hakuna mwenye sauti kama hii ama hakuna mwenye kufanya mambo kama haya.
Naam.
Ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alinijalia, na pia nikafanya mazoezi kwa wingi kama nilivyosema kwamba nikiwa kidato cha 4 ndipo nilianza kugundua hiki kipaji, na wakati huo nikawa nafuatilia vipindi vya mashairi sana, vipindi vya redio sana sana, kuna redio kama redio ya Kwale ilikuwa ikipeperusha vipindi vya Kiswahili vya mashairi, redio Kaya.
Naam. Naam. Aha. Naam. Aha. Aha.
Kukawa na waghani ambao pia walinihamasisha.
Naam. Kama nani labda umtaje?
Nahodha wa kile kipindi cha kilichokuwa kikirushwa na hii redio ya Kwale anaitwa Mzee Nasiri Maulidi.
Naam.
Kulikuwa na dada mmoja pia anaitwa Bahati Ngazi.
Aha. Naam.
Baada ya kusikiliza maghani yao na kufuatilia kipindi chao kwa muda mrefu, ndio nikaingiwa na ile ari kwamba pia mimi naweza.
Naam.
Na Mzee Nasiri Maulidi ambaye ndio alikuwa nahodha wa hicho kipindi akawa ananipatia mafundisho yeye mwenyewe binafsi, kunikosoa hapa na pale mpaka nikaimarika.
Aha. Naam. Kumaanisha kwamba umekutana uso kwa macho na mzee Maulid.
Naam.
Bado mzee wa watu yupo?
Bado yupo na mpaka sasa tunavyozungumza bado ni nahodha wa kipindi cha Malenga wa Kaya.
Naam. Wa kipindi Malenga wa Kaya.
Naam, Radio Kaya kule Kwale.
Kumaanisha kwamba mzee Maulid amejitwika jukumu hata la kulea hivi vipaji vinavyochipuka. Naam.
Naam sana. Naam.
Na labda niulize sasa, kwa sababu wajua wakati mwingine watu hudhani kwamba kwa sababu ni kipaji umepewa na Mwenyezi Mungu hakifai kukulisha. Kaka, unapata kwamba mtu kwa sababu anaweza akaimba vizuri sana anatumika tu na jamii kwamba unawaimbia, unawaburudisha na kadhalika. Huku kughani kwako umekutumia kibiashara?
Kwa sasa kwa sababu bado naweza sema mimi ni chipukizi, ingawa nimekuwa katika kughani kwa muda mrefu,
Naam. Aha.
bado sijapata ule wasaa kwamba niutumie kama biashara kwa 100%.
Naam.
Ingawa kwa wakati mwingine Huwa nafanya hivyo.
Naam.
Naam.
Unatunga shairi, unaenda unatumbuiza watu katika kikao fulani.
Katika mikutano ya sana sana, katika mikutano ya siasa nilikuwa nikihudhuria sana kughani mashairi.
Naam.
Wakati huo
Ulipokuwa pwani?
sijakuwa mtunzi wa haja.
Naam. Aha.
Naam.
Unatumia mashairi ya wengine, labda unakwenda una
Mashairi ya wengine kuwaghania, pengine amenitumia shairi nimtengenezee audio. Naam, hivyo.
Na unadhani kwamba jamii inakubali mashairi kama njia mojawapo ya matumbuizo, kama vile ambavyo ukisikia nyimbo za taarabu zikiibwa, hizi nyimbo nyingine sijui zinaitwaje na vijana zikiibwa, watu wanakuja na wanataka sana kusikiliza. Unadhani kwamba ushairi umefikia hapo kwamba kwa mfano wewe unaweza ukasema kwamba unaweza ukachuma kipato kutokana na kughani mashairi?
Naam, bado ingawa bado ni safari ndefu ushairi kufikia kwamba utumbuize jamii kama zinavyotumbuiza nyimbo na kama ulivyosema, lakini itachukua muda mrefu kufikia hapo, ingawa naona kwamba sio jambo rahisi, kwa sababu unajua kughani mashairi, unaghani mashairi bila, wanasema ni beat ama instrumental hizi ni tofauti na kwamba
Naam. Naam. Ehe, ehe. Na wanapenda sana ile midundo hususan vijana rika lenu.
naam, wanapenda midundo kwa sababu ya mambo ya kucheza vitu kama hivyo.
Ehe.
Ushairi ni maneno tu, na ni maneno tu.
Naam, ni kweli.
Sasa kitambo jamii iwe inakubali kwamba ushairi nao ni njia ambayo inaweza kusikilizwa kama nyimbo, ikatumbuiza na ikaelimisha, bado itachukua muda kufikia hapo.
Nikatumbuiza. Ehe. Itachukua muda.
Na ingawa bado wengine, naam.
Lakini jamii inafaa pia kuhamasishwa. Haya, shikilia papo hapo, ninadhani kwamba tutarejea kwako utujuze haya zaidi. Kaka Lewis, umeanza sasa kulainisha vitabu, unaviweka sawa, lakini wewe huchapishi sasa, ila unatumia labda matiba nyingine, unatumia kampuni nyingine inakuchapishia vile vitabu vya wenzako ambao mlikuwa nao. Wakati upi ambao ulianza sasa kuchapisha? Tuliachia shughuli zako mwaka wa 2020 wakati corona imetupa kichapo. Watu wengine wanasema biashara ziko chini, wewe ndio unainukia.
Ndio.
Naam.
Mi naweza sema corona ilikuja wakati mzuri kwangu. Wakati sikuwa, unajua ukikaa mahali pamoja na haujui kitu cha kufanya, ndio unaanza kufikiria sana.
Naam. Ni kweli.
So wakati tumetoka shule hatufikirii masomo, hatutoki nje ovyo ovyo, hatutembei, uko tu kwa nyumba, unaanza kufikiria maono sasa, unaanza kufikiria maisha yako after, baada ya hapa kutakuwa na nini.
Ehe. Kweli. Naam. Naam.
Hapo ndio sasa The Writer's Pen ikazaliwa.
Ehe.
Mwaka moja baadaye tulikuwa tu bado nyumbani, nilikuwa Eldoret.
Naam. Naam.
Mungu akanifanikisha, tukapata printer. Niko na kakangu mdogo ambaye amenisaidia sana kwa kutengeneza, kuprint, kuchapisha, alafu so tulifanikiwa kupata printer, lakini bado hatukukuwa tumefanikiwa kupata vitu vingine ya kulainisha ikuwe vitabu.
Mhm. Naam. Ni kweli.
So kazi ikakuja, ikaanza sisi ndio tunaichapisha, alafu tunaipeleka sasa kwingine, wanailainisha inakuwa kitabu.
Naam. Inakuwa kitabu.
So hivyo mwisho wa 2020 hapo ndio tukaanza
Mkaanza kuchapisha.
kuchapisha wenyewe, tukipeleka walainishe sasa.
Naam.
So tumekatiza, tumeanza kupata vitu polepole, umeona.
Naam.
Tumenunua vifaa za kutusaidia kufanya nini? Kuchapisha.
Na wanasema Uswahilini kwamba na ije baa iondoe baa. Sasa ilikuja corona ikaondoa baa ambalo lilikuwa linakukumba wakati huo la kutojua ni nini ambacho unaweza ukafanya. Wewe mwenyewe ni mwandishi wa kazi za kishairi lakini kwa lugha ya Kizungu. Je, ulianza kwa kuchapisha kazi zako wewe mwenyewe au ulianza kuchapishia wengine?
Kitabu changu cha kwanza nilikichapisha Amazon.
Naam. Naam, naam, naam.
Inaitwa Reflections. So nilikuwa na mitandaoni.
Kule mitandaoni? Naam.
So hiyo ndio ilikuwa ya kwanza mimi kuchapisha.
Mhm.
Hadi saa hizi sina nakala zake kwa sababu bado ziko mtandaoni.
Naam.
Sijaamua bado.
Mm.
Nafikiria, huwa navipitia naona nimekuwa kushinda vile ilikuwa ya kwanza. So lazima nizivirudie tena ndio zikuje zikuwe kitu mzuri naweza leta kwa meza.
Ehe. Naam.
So bado sijaifikiria lakini iko mawazoni. Ya kwanza sisi kuchapisha kama The Writer's Pen, Ilikuwa nilishirikisha waandishi wengi.
Mhm.
Kitabu kilikuwa kinaitwa Shackles of Pain.
Shackles of Pain.
So yeah, tuliandika kama tulikuwa watu karibu 40.
Naam.
Wakaleta kazi zao, tukaziweka pamoja na tukachapisha.
Naam.
Na hiyo ndio ilituanzishia kazi sasa.
Naam.
Yeah.
Chipukizi wengi wanalalama na wanalia kwamba hata baada ya kuchapisha vitabu, kando na ile gharama ambayo wanapitia wakichapisha vitabu madukani huku au masokoni, vitabu vyao bado havikubaliki kwa wingi, kwa sababu wengi wanadhani kwamba hawa chipukizi hawana mengi ambayo wanaweza wakafunza jamii. Je, hii ni changamoto ambayo unaweza ukakiri wewe mwenyewe? Sasa wewe ni mwandishi, wewe pia umejitosa katika shughuli za uchapishaji, kwa hivyo unaweza ukakiri kwamba kule sokoni chipukizi bado wana changamoto?
Mimi kitu najua
Naam.
ni kitu moja hivi.
Aha.
Tuweke mfano waimbaji.
Naam.
Kuna waimbaji ambao tunawajua sana.
Aha.
Unaona kuna mwimbaji akikuja tu hapa aende studioni na aseme tu unaona ngoma yake itafanya nini?
Aha. Aha.
Itashika.
Aha.
Lakini kuna mwingine atakuja alete story, alete maudhui mazuri kwa nyimbo yake, lakini haitaenda mbali.
Naam. Mm.
So duniani kuna watu wengi wanafikiria ukileta kitu mpya hakifanyi, ati inaonekana ya kwamba wewe haujui kenye unafanya.
Aha. Mm.
Lakini ni changamoto na pia si changamoto.
Naam.
Ni changamoto ukikata tamaa. Lakini usipokata tamaa, kila kitu lazima kijiuze.
Naam. Ehe.
Hata ukienda mahali wakukatae, enda kwingine watakukubali.
Mhm. Naam.
So ni changamoto ukikata tamaa.
Mhm.
Lakini usipokata tamaa na uendelee kujipigania, utafanya nini?
Naam.
Utapata mauzo. Katika kampuni yetu tunasaidia waandishi kuwatafutia at least mahali wanaweza uza vitabu vyao.
Naam. Naam.
Tunajaribu kutembea kwa watu ambao wanauza vitabu, tunaunda maktaba nao, alafu tunajaribu tuone vile tutasaidia waandishi wetu.
Naam. Waandishi.
Yeah.
Aha, hilo sawa, kumaanisha kwamba mwandishi chipukizi ambaye pale nje hajui aanzie wapi kuchapisha vitabu, hajui aanzie wapi kuuza kitabu ambacho amekwisha kukichapisha, anaweza akawasiliana nanyi na kwamba mnaweza mkampiga jeki. Ndiposa nikasema katika utangulizi wa kipindi hiki kwamba siku zote kipindi hiki huwa kinanuia kukuza uandishi na waandishi ili kujenga dafina ya maarifa kwenye vitabu. Kaka, umesema kwamba unayo mahadhi takriban 10 sasa.
Naam. Naam.
Unaweza ukaiba kwa sauti 10 tofauti mashairi sasa.
Naam, naam. Naam. Naam.
Na ni nani alikupatia haya mahadhi mengine baada ya kuwa awali ungeimba tu kwa sauti moja, lakini leo unaweza ukaimba kwa sauti tofauti tofauti takriban 10. Sasa hizi nyingine zilitoka wapi?
Mwalimu wangu ambaye ni Mzee Nasiri Maulidi, ambaye amekuwa akinifunza masuala haya ya kughani, aliniambia jambo moja: siku zote usifanane na mtu.
Naam. Naam. Aha.
Siku zote jaribu kwamba uwe na kitu ambacho ni tofauti na mwingine.
Na cha wengine.
Kama mwingine anaweza kuhimili mahadhi aina mbili, wewe jaribu upate kuhimili matatu.
Naam.
Na hata kama unamuiga katika mahadhi, jaribu uwe uko mbele zaidi.
Mm. Naam.
Ukiwa kama sasa ninaweza kughani mahadhi zaidi ya 10 na mwingine anaghani mahadhi 5, kumaanisha kwamba niko mbele zaidi yake.
Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Aha, kumaanisha kwamba ulijipata tu sasa, Mwalimu Maulid amekuelekeza wewe na ukaenda kujituma na ukajifunza hata zaidi.
Naam. Naam.
Sijui kama lipo shairi jingine lolote lile ambalo unaweza ukatukania sasa kwa mahadhi tofauti, kwa sababu tumesikia yale mahadhi ya kwanza ukatukania kwa mahadhi mengine, tukapata ile tofauti ama mtazamaji akapata ile tofauti.
Na mlipo shairi ambalo ili ni shairi lako Bwana Wambugu Yusuf, ni shairi ambalo ulikuwa umelipa mada Kenya yataka amani.
Naam.
Naam, shairi linasema hivi: Kheri na watakieni enyi wazalendo wenza, nimepa ulingoni la muhimu kuwajuza.
Mm.
Naomba nisikieni msijali wanafunza. Kenya yataka amani, Chaguzi ni na halafu. Nijitosa debeni uongozi kutafuta, ni heri muwe makini kuondokea utata. Semi zenu zichunguzeni, ndimi pakeni mafuta. Kenya yataka amani, chaguzi ni na halafu. Tukizuka shindanoni, tusizue uadui. Mimi ni wa mwafulani, ila tusihalifai. Wakusifu msifuni, kitaka mfunge tai. Kenya yataka amani, chaguzi ni na halafu. Ni muhimu chunguzeni, kigodani mnotia. Awe ni mtu makini, ufanisi kufikia. Wakorofi ambaye ni msijilete ba. Kenya yataka amani, chaguzi ni na halafu. Huyo wakutufitini, wakututia kiwewe, vizazi vimlani, wahaka azidishiwe. Makazi yake jangwani, yeye pamwe na wanawe. Kenya yataka amani, chaguzi ni na halafu. Nimefika ukingoni, ulingoni ninashuka. Naondoka kwa imani, salama tutaibuka. Dua yangu ni amani, anisikie Rabuka. Kenya yataka amani, chaguzi ni na halafu.
So Dakta, Kenya ataka amani chaguzini na halafu, bila shaka unadhihirisha ukwasi mkuu katika sauti hii ya kinanda.
Chaguzi ni
Hizi ndizo sauti ambazo awali tulikuwa tunasema kwamba zinaweza zikamtoa nyoka pangoni na zikamtia mpangoni kaka hii.
Naam, naam, asante.
Hai. Tarejea kwako baadaye.
Naam.
Bingwa Lewis, umechapisha wangapi kufikia sasa?
Kwa vitabu tumechapisha vitabu kupita 20
Naam. Vya watunzi tofauti tofauti 20.
vya watu ndio.
Naam.
Oh, kuna wengine ambao wamechapisha sema vitabu viwili, vitatu.
Aha, aha.
So ndio maana nimesema nikisema kwa vitabu itakuwa rahisi, ni kama inapita 20.
Ehe. Na vinapita vitabu 20 ambavyo umevichapisha. Kwa mfano kitabu ambacho ninakiona hapa kinajiita Wala Nyama na mashairi mengine umekichapisha wewe.
Ndio.
Labda niulize tu kwa manufaa ya mtazamaji pale nyumbani, mchakato ni upi? Nikitaka kwa mfano nina mswada wa kwangu na ninataka kuleta pale the writers pen. Nifanye nini? Nifuate kanuni zipi ili mswada ufike kwenu, labda mkaukagua, mkaona unavyofanya, gharama na kadhalika.
Kitu cha kwanza, sisi tunakubali waandishi wote.
Naam. Aha.
Kama unaandika shairi la Kiingereza, Kiswahili, unaandika kitabu chochote ambacho unataka kuchapisha na sisi tutakubali.
Aha. Naam. Naam.
Hata ukileta kitabu chako kikuwa mbaya, tuko na wa editors kwa Kiswahili
Naam. Wahariri.
Wahariri.
tuko na wahariri ambao wanatusaidia, watakuwa na wewe moja kwa moja hadi mwisho wa kitabu chako.
Naam. Naam. Aha. Ah.
Mhariri wetu mkuu anaitwa Brian Ongoro.
Naam.
Ako na kampuni yake ya uhariri inaitwa Literary Editors Africa Editors.
Aha. Aha.
Wanafunza wahariri na bado wanakusaidia kufanya kuhariri kitabu chako.
Naam.
So ukileta kitabu chako, kitu cha kwanza tutapea Tuko na mtu anaitwa book reviewer.
Naam.
Hiyo ndio wa kwanza tutampea kitabu. Ataipitia. Kwa sasa wetu mwenye tunamtumia anaitwa Benson Bundi.
Naam.
Amefanya book reviews mingi sana. So anajua kitu ambacho atatafuta kwa kitabu chako, aangalie kitu itakupa ile kitu inaitwa market.
Naam.
Kitu itakusaidia kupata hiyo market ama kukuelezea mahali hiyo kitabu itauzwa.
Naam.
So kitu ya kwanza tunampea yeye, anaipitia kitabu chako. Akishakipitia atakuandikia makosa, atakuandikia nguvu ya hicho kitabu.
Ehe.
Kisha atakurudishia ufanye marekebisho. Baada ya hapo ndio tunapea wahariri wanaanza kushughulikia hicho kitabu.
Naam.
So wahariri watakuwa na wewe moja kwa moja, wakusaidia, wakwambie hapa ungeweka hivi, ungeweka hivi, ungeweka hivi.
Mm.
Baada ya muda utapata kitabu chako kiko sawa, mwandishi msomi anaweza kusoma.
Anaweza akakisoma.
So baada ya hapo tukishamalizana na hao ndio tunakuja sasa kwa huku nje sasa.
Naam. Naam.
Tunaangalia kitabu chako unataka kikae aje. So wewe jalada unataka jalada yako ikae aje.
Jalada sasa. Naam.
So kama unajua vile unataka ikue utatuelezea. Kama haujui pia tutakusaidia kupata kitu ambayo itavutia watu.
Mm. Naam.
Baada ya hapo tutakuja sasa tuzungumze gharama inalingana na kitabu chako na kazi ambayo tumeweka hapo.
Aha.
Siwezi kulipisha vile nitalipisha mtu mwingine kwa sababu pia unaangalia vile vitabu viko.
Naam.
Ndio.
Waswahili wanasema kwamba kila ndege huruka kwa ubao wake na kila mtu ana uwezo wake, na nadhani kwamba ni hatua nzuri ambayo mnaipiga iwapo mnawachukua wale chipukizi ambao hata hawajui waanzie wapi, na mkawaweka katika meza moja na wahariri, mkawaweka katika meza moja na wale ambao wanatathmini vitabu ili kuwapa mwongozo, kiasi kwamba hata kama hicho kitabu hakitafikia vile viwango vya kuchapishwa, huyo mtu atatoka hapo akiwa amekwisha kusoma. Akienda huko aendako atakuwa sasa amejua ni kipi ambacho anatarajia kufanya.
Ndio.
Labda niulize maazimio yako ya siku za usoni pale kama mwandishi kwanza, maazimio yako ni yapi kama mwandishi, ama unataka kujitosa tu katika biashara ya uchapishaji usahau kuandika?
Hapana, napenda kuandika na mi hujiambia kila siku siwezi furahisha kila mtu.
Naam. Naam. Aha.
Lakini naandika ili nishike moyo wa mtu mmoja tu peke yake. Sitaki wengi. Mimi nataka tu mmoja.
Naam.
Kwa kila watu 10 nipate mmoja ambaye maybe kitabu changu, kwa sababu vitabu ambavyo mimi huandika, mashairi ambayo huandika ni ya depression.
Naam. Aha.
So kitu ambayo itakusaidia, maybe ulikuwa na shida mahali, lakini ukisoma utapata hiyo faraja, utajiliwaza na utaanza kupona.
Okay. Aha. Naam. Naam.
So hiyo ndio lengo yangu. Nataka kila mtu mmoja, nishike mtu mmoja, nibadilishe mtu mmoja.
Na mbona iwe kwamba dhamira yako kuu wakati unaandika ni kujaribu kuinua wale ambao wanapitia katika changamoto fulani, wale ambao wana mashinikizo tofauti tofauti? Ni kipi ambacho kilikuchochea hadi ikawa kwamba sasa hiyo ikawa ndio dhamira yako kuu?
Huwa najiambia nikuje nikupe pesa hapa na umelala njaa siku 10, haitakusaidia.
Mm. Naam. Aha.
Lakini nikikuja nikupe hata kama ni biskuti kwanza, upate nguvu ndio nikupe pesa uende dukani.
Naam. Aha.
So hiyo ndio mimi naona kama akili yetu ni njaa.
Naam.
Umeona? Lazima nishibishe kwanza ndio upate nguvu ya kufanya kitu kingine.
Aha. Na kufanya kitu kingine.
So ndio maana najaribu nishike mioyo ya mtu apate kwanza hiyo faraja, apate hiyo nguvu ndio aweze kufanya ambacho amekusudia.
Naam. Aha.
Ndio.
Kaka, unajua hii sauti ninajaribu kufikiri fikiri sasa ile siku ambao nitakuwa ninasherehekea labda siku yangu ya kuzaliwa miaka 70 hivi.
Naam. Naam.
Sijui ni kuite usimame jukwani utumbuize watu ambao watakuwa wamekuja kusherehekea nami au vipi. Umeniambia kwamba wakati mwingine katika mikutano ya siasa mtu anaweza akakuita pale, aidha ukaligani shairi lako wewe mwenyewe au ukagani shairi ambalo limeandikwa na mtu mwingine, kama ambavyo umegani shairi ambalo nimeliandika mimi na likapewa anwani Kenya yataka amani.
Na kabla sijakuuliza swali, nirejee kwa kaka Lewis. Ona kwamba kipaji chake zaidi kipo katika hii sauti yake, kutia yale mashairi sauti, kuyapa uhai, kwamba hata ukiyasikiliza unasikia kama ni matamu zaidi kuliko vile ambavyo ungechukua ufanye nini, ujisomee. Je, katika utafiti wenu, kwa sababu ninajua kwamba vyuo vikuu navyo ninajua ni vitovu vya utafiti, katika utafiti wenu kuna vile ambavyo mnaweza mkamchapisha kama huyu sauti yake ikachapishwa?
Katika kwa mfano sasa, nikiongelea The Writers Pen, ndoto zetu.
Naam. Aha.
Ndoto zetu ni kushika watu wote ambao wako na sanaa, ambao wanatamani anything.
Naam.
Mtaniruhusu niongee kimombo kidogo kwa sababu inanishinda.
Haina neno. Ehe.
Anything to do with art tunakaribisha, kwa sababu hiyo ndio mimi naona hiyo ndio mali ya jamii kwa sasa.
Ehe. Naam. Ehe.
Hiyo ndio sauti yetu kama wanajamii.
Kama wanajamii.
So watu wote ambao wako na hiyo kipawa ya kuandika, ya kuongea, tunajaribu tuone vile tutaweka pamoja, tuone vile tutasaidiana.
Safi. Ehe. Naam.
Kuna hizi vitabu zinaitwa audiobooks.
Ehe.
Hapo ndio sasa watu kama hawa wanaingilia.
Wanaweza waka, aha, ndilo lilikuwa swali langu.
So mtu atakuja aandike kitabu chake, tutachapisha kitabu na bado tutaambia mtu, kwa sababu unajua pia the more tunasonga huku mbele, tutakuwa na ile wakati wa kusoma vitabu.
Naam.
So utapata mtu anatamani kusoma hicho kitabu lakini inamshinda. So tutamwambia, kuna hii ingine unaweza isikiza tu ukiendelea na shughuli yako.
Unaweza ni kweli.
So hapo ndio tunaelekea sasa.
Safi sana. Sijui wale chipukizi ambao wako kule nyumbani wakitaka kuwasiliana na Lewis ili wapate kujua mawili matatu kuhusu uchapishaji, wanaweza wakakufikia kwa nambari gani ya simu?
Kwanza niko kwa mtandao wa jamii.
Naam.
Ukitafuta tu Lewis Wamwanda, Wamwanda.
Lewis Wamwanda.
Yeah.
Naam.
Ukitafuta Lewis Wamwanda utanipata kwa kila mtandao wa jamii.
Mhm. Ehe.
Alafu nambari langu la simu ni 07 01 48 45 40.
Ehe. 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 14. Nitarudia kwa Kiswahili. Lewis Wamwanda 0701 84 48 samahani 45 40.
48.
Safi sana. Hapo chipukizi watakufikia, wapate chipukizi mwenzao, ndiposa waweze kupokezana maarifa na waone vile ambavyo watafaana.
Ndio. Ndio.
Sauti ya Kinanda, ninajua kwamba kule nje watu wangetaka sana kujua huyu kijana wa mtu tunaweza tukamfikia vipi.
Naam.
Sijui tunaweza tukakupata vipi, tunaweza tukakupata mtandaoni?
Naam, nipo mtandaoni, tafuta Mwinyi Msa Mohamed.
Naam. Sema polepole tu, kwa sababu baadhi yetu tumezaliwa bara, tukitamka kwa kasi huenda tukameza ulimi.
Mtazamaji aandike Mwinyi kisha aunganishe MSA Msa, itakuwa Mwinyi Msa, kisha awache nafasi aandike Mohamed, ambayo iko na M2 pale mwisho, Mohamed.
Mwinyi Msa. Mohamed. Huko sasa ni wapi? Ni Facebook.
Hiyo ni Facebook, YouTube account.
Aha.
Pia napatikana TikTok, Mwinyi Msa 001.
Ehe.
Naam.
Aha, na nambari ya simu labda?
Nambari yangu ya simu ni 0701
Ehe.
50 73 73.
50 73 73.
Naam.
Naam. Asante sana, mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda wetu umekwisha kutupa kisogo, lakini kwa niaba ya kikosi kizima ninataka kuwashukuruni vijana kwa kukubali wito na kufika kwenye Ulingo wa Mwandishi kufanikisha shughuli hii.
Naam.
Kaka Lewis Wamwanda, asante sana kwa kututoa matongo katika shughuli hizi za uchapishaji na pia kutia changamoto kwa vijana ambao bado ni wabichi, wakisikia kwamba wewe bado ni msomi wa mwaka wa 4 pale chuo kikuu cha Kisii ukisomea taaluma ya ualimu, wanaona kwamba vijana mna mengi tu ya kufanya, kwa sababu siku zote wanasema Uswahilini mtaka ua la waridi ni sharti adhurike, lazima ujitume. Wewe ni mwandishi na pia unaendelea kufanikisha shughuli za waandishi wengine. Asante sana kwa kufika na tunakutakia kila la heri. Fundi stima, sauti ya Kinanda. Sasa sijui kama stima za kwangu labda zikiwa na hitilafu nitakuita, ndiposa ukiendelea na kazi za stima unaendelea kutia magani yako kule.
Naam. Naam.
Asante sana kwa kufika vile vile, tunakutakia kila la heri katika shughuli zako.
Naam, mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna cha ziada, muda wetu umetupa kisogo. Tumekuwa tukisema na Mwinyi Musa Mohamed, sauti ya kinanda, mtunzi wa mashairi na hali kadhalika mghani wa mashairi. Hali kadhalika amekuwapo Lewis Wamwanda, huyu ni mwandishi na hali kadhalika msomi katika chuo kikuu cha Kisii na ndiye mkurugenzi wa kampuni ya uchapishaji ya The Writers Pen. Hadi wiki ijayo saa na wakati kama wa leo, mimi ni nahodha wako Wambugu Yusuf. Kwa heri kwa sasa.